Tuendelee. Kipaumbele chake ni kipi?
Chaguo lake ni
Asante. Yaani Feisal yeye alishachagua kwenda Simba kitambo sana, na tulishaongea hapa hata na babake mdogo, watu wakawa wanapinga na vitu kama hivyo. Feisal alishawaambia Azam hatamani kuendelea kusalia kwa misimu miwili aliyocheza, tayari ameshawapa kile ambacho wanakihitaji, lakini hata yeye pia haoni kama atatamani kuendelea kubaki kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji kuonekana zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Bad luck hapo katikati Florent Ibenge aliingia, kwa maana Florent Ibenge akawaambia Azam bana, hakikisheni hii project mnaonipa Feisal tunaendelea kubaki naye. Lakini Feisal hajabadilisha kabisa mtazamo wake wa kutaka kuondoka ndani ya Azam FC.
Kwa hadi hivi sasa choice yake ni Simba.
Ni Simba Sports Club. Yanga wote na Simba walikuwa wanamtaka. Nilikuwa nasikia juzi watu wanasema oh, Yanga walikuwa wanamtaka. Jamani, Yanga mmemtaka na mnamtaka Feisal, sio kwamba mlimtaka, mnamtaka hadi kesho. Semeni tu Feisal amesema awamu hii yeye anataka akacheze Simba. Hiyo ndio story ya kusema. Sababu kila kitu mpaka sasa hivi kimeshafanyika. Simba Sports Club tayari wameshamalizana ile personal terms na Feisal. Issue sasa hivi kilichobaki, Simba ameshamwandalia mkataba wa miaka 2 Feisal, na Feisal yuko tayari kusaini hiyo mkataba, na mzigo ambao Feisal anakupokea, mshahara anakupokea, anaenda kuwa ndo mchezaji anayelipwa zaidi kwa hapa nyumbani. Ukimwacha sasa hivi yule wa Simba nani beki Kitasa Rushi, nani no, sio beki huyu Maema anakula milioni 54, sio?
Neo Maema.
Feisal anakucheza kwenye milioni 50 na kitu pale. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo masharti binafsi ya Simba na mchezaji wao wameshafikia patamu. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba Simba wanafanya jitihada na uongozi wa klabu ya Azam FC iliyokamilisha. Na nilikuwa nawaambia watu juzi kwamba Azam wanaweza akasema sisi mchezaji wetu tunamhitaji, hata kama ataenda kama free agent, kwa maana kama atatoka bila sisi kupata kitu, sio shida zetu. Lakini sisi tunamhitaji kwenye project yetu. Lakini mchezaji pia yeye ana chaguo lake.
Sasa kama huku Mo amezungumza na mlezi wa klabu ya Singida Black Stars, tutarajie mazungumzo ya Mo na Yusufu.
Ya tayari alishazungumza, sio Yusuf. Mo alishaongea na mzee Salim Said Bakhresa. Inakupa za ndani uchukue.
Katika safu ya uongozi wa Azam anasema mzee hayupo.
Sasa mzee anahusishwa kwenda kuchagiza kama of course Yusufu alikuwa nisikilize.
Tuangalie safu ya uongozi.
Basi nisikilize vizuri. Yusufu yeye ndo alikuwa anaweka kipingamizi hata Feisal aondoke. Unaelewa vizuri? Bado alikuwa anatamani kuendelea kubaki na Feisal.
Kwani timu iko chini ya nani?
Yusuf Bakhresa si ndio timu yake?
Sasa unakunaje kuzungumza kwingine kwamba baba mshawishi mwanao?
Sasa tumejaribu sikia, watu wanatumia njia tofauti tofauti. Watu wanatumia njia tofauti tofauti. Nafikiri ukinisikiliza utanielewa. Sawa. Wamemgusa Yusuf. Bana, tunamtaka Feisal na mchezaji yuko tayari.
Tunawapa kisogo.
Lakini yeye anasema bado anamhitaji Feisal, ana malengo naye. Lakini sasa wanazunguka ubuyu kuzungumza na mzee, kwa sababu ukiangalia Yusuf nani mzee Salim Said yule ni Simba mwanachama yule. Huwa wanashirikishana mambo yao. Bana, tunamtaka kijana. Lakini msimu unakumbuka msimu uliopita Simba ndo walizungumza na mzee Salim. Wanamtaka kwenye dirisha dogo, akaambiwa no, mwacheni amalize msimu. Yaani leo hii tukisema tuanze tubembelezeeni mumpate Feisal na ndo msimu hujaisha, Azam wana malengo yao, utaenda kuharibu pia.
Katika moja ya mahojiano ambayo aliyafanya meneja habari wa Azam FC Zaka Zakazi alisema kwamba mzee Salim Bakhresa hahusiki na chochote katika timu ya Azam.
Ndio hapo nilikwambia Simba wao kwa taarifa ambazo mimi nakupa za friji bovu. Wewe unataka friji bovu au unataka nini? Unaweza kumsikia msemaji yoyote, lakini sisi tunachimba details, tunachimba vitu. Lazima tufuatilie. Na nilizungumza hapa nakumbuka.
Kwa ufupi hapo mazungumzo kati ya Mo na mzee Salim Bakhresa tunaweza tukayaona hivi punde kabla ya Septemba dirisha kufungwa.
Tulikuwa na hivi Simba alichagiza watu tunamhitaji, fanya namna kama ambavyo alifanya namna kwa kina Manula, sijui kina Kapombe, kina Nyoni, kina nani, kina Boko. Fanya namna sisi tumpate. Hiyo kiwango cha pesa ambacho wanataka wako tayari kutoa, lakini waliambiwa walau wamalize nini msimu. Sasa taarifa zilizopo, mchezaji yeye hatamani kuendelea kusalia ndani ya Azam, anataka kubadilisha maisha, sijui unanielewa vizuri.
Na hii mazungumzo ya juu juu ya viongozi kwa viongozi, mchezaji anaondoka bure katika biashara ya mpira ina afya ama ndio soka letu kivyetu vyetu?
Na yeye amechagua Simba Sports Club. Yaani kwa upande wa inategemea sana timu. Mfano kwa engo ya biashara mpira yaani kwa upande wa klabu haikuzi na dumaza, kwa sababu kwanza mchezaji kwenda free sehemu fulani haimletei picha pia hata mchezaji.
Engo ya biashara ya mpira inadumaza ama inakuza?
Kwa sababu kuna wakati sawa mchezaji atanufaika, lakini klabu pia ipate kitu. Lakini sasa klabu inategemea kwamba mimi hata acha tu atumikie kwangu, kama hataki kuongeza mkataba, sababu Azam amemwandalia mkataba mnono kabisa Feisal Salum, lakini Feisal bado hataki kuweka wino, Anawaambia mna haraka gani? Mimi si 2026 nafika pale. Lakini mwisho wa siku yeye anahitaji zaidi kwenda kucheza Simba kwa ajili ya kufika kwenye michuano ya kimataifa, kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tusubirie kuona mwisho wake utakuwaje, lakini taarifa zilipofikia kwa sasa bwana Kisiki ni kwamba tayari kila kitu kiko tayari, kilichobaki ni uongozi wa Simba na Azam kumaliza mchezo. Huwezi jua.
Thamani ya mkataba wake uliobaki ni
Feisal Salum amebakiza mwaka mmoja.
si anavunja Simba mkataba
Waliweka 1.3 billion eh?
bilioni 1 na point nukta tatu inafika.
Yeah. Yes.
Maana Simba yuko tayari.
Ana deserve kwa Feisal.
Of course thamani yake ni kubwa sana sasa hivi. Ya, kwa sababu ukiangalia kwa wazawa ndio kiungo bora kwa sasa ndani ya miaka takriban 5 mfululizo. Tena yuko kwenye kiwango bora, yani sio kwamba anapanda shuka, level yake iko pale pale. Kwa hiyo mimi sishangai. Namba 6 bora ambayo ya mgongoni, lakini namba 10 bora kwa wazawa. Feisal.
Na hapo walipofikia sasa, kama Azam watamng'ang'ania na wasiporuhusu Feisal kuondoka, unadhani ataenda kuwapa kila wanachokihitaji?
Mimi naamini biashara ni pesa. Ukitoa pesa wanakuachia. Azam bado hana msuli wa kumzuia Simba na Yanga kama akihitaji mchezaji. Serious kabisa.
Na pia sifikiri kama,
Msuli huo bado hawana msuli wa kuwazuia.
Ufikiri kama
kwa sababu kama mkataba utamalizika, maana yake Feisal ataondoka kama mchezaji huru, sio?
yeah.
Kama ambavyo anazungumza yuko tayari kwa hivi sasa kuongeza mkataba.
No.
Kwa hiyo machaguzi yapo kwa Azam FC. Wauze, ijapokuwa anaweza kupata kiasi kidogo cha pesa, wamuuze ama wamuache aje kuondoka mchezaji huru. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa namna ambavyo namtazama Simba msimu huu ni kama yuko serious sana kwenye usajili. Na binafsi ningeshangaa Simba kufanya usajili wa kawaida msimu huu kwa sababu pesa ipo. Amefika fainali ya CAF Confederation, lakini ameingia mikataba pia na wadhamini wapya tofauti tofauti.
Kina yes, kabisa kabisa.
Kwa hiyo uwezo wa kwenda kuvunja mkataba mchezaji kama Feisal ambaye yupo kwenye kiwango cha hali ya juu sana upo, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao kila timu inamhitaji. Yaani kutokana na sifa ambazo uko nazo, sio tu kocha atamhitaji, lakini pia hata viongozi wanatamani kuona mchezaji aina ya Feisal.
Lakini tusipoteze muda hapa. Hapa nyumbani Tanzania hivi vilabu unaona vinaweza kupeana bilioni 1?
Yeah.
Inatoka.
Yaani
Kwa sasa hivi inatoka.
Inategemea kwa sababu kwa sasa hivi ukimwangalia Feisal Salum, nisikilize.
kama Soa ambaye tumeambiwa amesaini miaka 2.5, ukacheza nusu, umebaki miwili
Asubiri utakuja
Sasa hiyo issue nyingine
ukaondoka bure.
hiyo issue nyingine.
huko ya Soa, lakini kwa Feisal na Azam na Simba B inatoka kwa sababu B waga zinatoka, haitoki B kwa pamoja tu mtu anakupua vu.
Najua kuna installment.
Kwa hiyo unajua kabisa anaweza akaanza kulipa labda milioni 300, wakaja kulipa baadaye 300, wakaja kumalizia baadaye labda 400. Inawezekana kwenye mpira.
Na anachosema Kisiki kwa upande wa Feisal kwa sasa, mimi nikiambia Feisal bilion something, yani kumchukua Feisal bilioni 1 na kitu, mimi sishangai. Ni ndio mchezaji pekee mzawa ambaye ameprove hilo. Misimu miwili mfululizo amekuwa kwenye top performance, ameshindania tuzo ya MVP na Stephane Aziz Ki, lakini msimu umeisha ndio ameongoza kwenye orodha ya kupiga assist za magoli, lakini bado ame maintain ubora wake ule ule, na hata kwenye timu ya taifa ndio tegemeo. Amewazidi hadi wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo bilioni 1 wai wapewe wageni, alafu Feisal asipate.
Nafikiri ni ile imani tushajiaminisha kwamba kwa wageni si na nini na nini.
Tuondoke huko.
Na huu ndio utakuwa usajili labda wa Simba waliofanya, wamesajili kwa pesa nyingi.
Na wana Simba ndio watafurahi zaidi kuliko hata walivyofurahi kwa Soa, sio?
Yes, kwa maana mchezaji wa sasa.
Usajili mkubwa
Yeah.
Kwa sababu msimu uliopita usajili ambao ulikuwa gharama kubwa sana ulikuwa wa Jean Charles
zaidi.
Yanga.
wawili. Lakini kama atakuja na sanaa ya uchezaji na yeye ya kutaka wenzake ndo akakabe kwenye staili ya uchezaji, namuona pia anaweza kapata changamoto kupata nafasi, kwa sababu kuna ile hali ya kukopi mazingira haraka sana na mwisho wa siku kuanza kuonyesha kile kilicho bora.
Yeah. Sasa hicho ndio hicho cha kukopa mazingira haraka, hiyo umeongea point kubwa, lakini kwa kama umemtazama vizuri ni mtumwa, nimemwangalia kwenye kikosi cha timu ya Maritzburg, lakini pia hata akiwa Mamelodi Sundowns ni mchezaji ana enjoy zaidi kukaba. Yaani ikitokea labda ndio forward au winger amepita, yuko vizuri sana kufanya zile tackling na amekuwa akifagia sana.
Yeah.
Kwa hiyo katika maeneo hayo utaona wazi kwamba ni mfano ameangalia zaidi mchezaji beki wa mwisho ambaye ana uwezo wa kuamua kwamba sasa kitu gani kimetokea, riski ipi anaweza kateka ambayo haina madhara. So Rushdi kwangu anaweza kama akija kukopa haraka anaweza akaenda kuwaweka watu benchi pale.
Kabisa. Na hapo kingine niongezee, naona bado Simba wanahitaji pia beki mwingine. Kama watapata center, yes, of course wanaweza katafuta hata mzawa.
Mzawa au
Wilson Nangu.
Kama watakuwa wamekamilisha deal lake Itakuwa ni kitu kizuri. Unajua Nangu anatumia mguu wa kushoto eh?
Ya sana.
Na ukipata center back anayetumia mguu wa kushoto anakupa option nyingi sana kwenye eneo la ulinzi.
Mbona Chama anatumia kushoto?
Karaboue sio anatumia kushoto, lakini unajua kuna ile passing accuracy. Ukienda kwenye usahihi wa upigaji pasi, fuatilia game nyingi za Simba, Hamza anapiga pasi nyingi sahihi kuliko hata Karaboue.
Okay.
Na takwimu za msimu huu kwa mabeki wa Simba waliopiga pasi nyingi sahihi, Hamza ndo amepiga pasi nyingi kuliko mabeki wote.
Sadata.
Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwenye ile eneo ukipata mtu anatumia mguu wa kushoto, manake hata kama una miss beki wako wakati ambaye namba 4 kiasilia, manake unaweza kutumia beki mmoja akawa anakabia pembeni kidogo kama anaunganika na namba 3 anayetumia mguu wa kushoto. So inakuwa faida kubwa kwa timu.
Sadata. Na tumalizie tu katika hilo eneo la ulinzi, nimeona Simba amekamilisha pia usajili wa Miraji Hassan Abdalla au Zombo Junior, huyu ni fullback ya kushoto kutokea Mangush Coastal Union, ambapo kule alikuwa pia kama captain, kwa maana nahodha, kijana mdogo lakini ana maarifa hali ya juu sana, na nafikiri katika eneo la kushoto anaendelea kuimarisha. Ngoja tuzungumze hilo, lakini turudi kule kule bondeni kwa Madiba, zilizungumzwa story nyingi sana. Pia Neo Maema naye ametajwa kutua wekundu wa Msimbazi Simba, na anaambiwa makubaliano sasa ya tayari makubaliano yamekamilika. Ni swala la mchezaji kutua hapa nchini na mshahara wake ni mrefu almost karibia milioni 54. Wanakadiria mzigo ambao walikuwa wanaupokea pale Mamelodi Sundowns, kwa sababu unapotolewa kwa mkopo it means timu ambayo inakuchukua ina cover mishahara na posho ambazo alikuwa anapewa na timu hiyo, hata kama atapunguza inakuwa kiwango kidogo, lakini makubaliano yao mzigo unasoma kuanzia milioni 50 na kitu kwa mwezi.
Lakini hapo inategemea klabu na klabu.
Yes,
Kuna wakati timu ndio inataka kumtoa mchezaji kwa mkopo
ili asipoteze kiwango au kipaji chake kulinda.
ili kutoa nafasi nyingine.
Yeah.
Kwa mfano kama hapa nyumbani Tanzania una wachezaji 13 na 12 ambao unawataka, kuna huyu mmoja sasa unataka umpunguze.
Yeah.
Wewe ukimtoa kwa mkopo ukimtafutia timu, maana yake ile klabu ikikubali kumpokea kwenye masuala ya mshahara, anaweza kaenda kucheza kule, mshahara ukatoa wewe, ama mshahara mkachangia nusu kwa nusu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini kama wewe umekuja kuomba, hapo pia mnakubaliana. Klabu inaweza ikasema labda inatoa asilimia kadhaa na wewe asilimia kadhaa, ama kwa kuwa umekuja kumuomba sisi tunakupa, lakini mshahara utamlipa wewe.
Kabisa. Na tayari wanasema mpaka sasa hivi makubaliano yamechukua nafasi na kila kitu kimekwisha kamilika, lakini haitaenda haraka kama ambavyo watu wengi wanasubiria kwa hamu kumuona Neo Maema anasafiri kuelekea kwenye pre-season, kwa sababu anategemewa pia kwenye michuano ya CHAN, na yeye ni captain kwa upande huo pia, kwa upande wa michuano ya CHAN, na tunafahamu chuma hiko bana kitakuwepo kinashiriki michuano ya CHAN.
Kwa hiyo hapo ni makubaliano.
Akimaliza hapo ndo utamuona ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Bafana Bafana wako wapi? Wako Kenya ama Uganda?
Bafana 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 taangalia, lakini Bafana Bafana hawapo Zanzibar wala hawapo hapa Tanzania.
Katika makundi ya CHAN. Hawapo Tanzania kwa ujumla.
Tutakuja tukaangalia vizuri
Ndio maana nikauliza kati ya Kenya na Uganda.
ili tumfuatilie vizuri kijana Kisiki, atatuangalizia vizuri.
Sio kijana, sio kijana. Neo Maema.
Ni kijana miaka 29, ni mzee, ni mzee
Miaka 29 Neo Maema.
Neo Maema.
jamani, miaka 29 nyinyi mnachukulia poa.
Age yake miaka 29.
Jua la saa 10.
Sawa. Jamaa bana huyu alifunga goli 13 na akitoa assist 14 na akifanikiwa pia kuchukua ligi ya pale Afrika Kusini kwa upande wa Mamelodi Sundowns mara 4 na akihusika kwenye mechi 120 ndani ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Chuma tayari ni mnyama, kinachosubiriwa ni Simba wao kumtambulisha na kumtangaza, lakini ripoti mbalimbali pale South Africa tayari zinaandika na kuhusiana na mchezaji huyu Neo Maema. Ni mchezaji wa namna gani? Kama umemtazama vizuri, Neo Maema ni mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi takriban 3 ndani ya uwanja.
Lakini eneo ambalo wengi wamemfahamu ni namba 10.
Namba 10 ndio eneo lake, hata jezi yake namba 10. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanapenda zaidi, wanaenjoy zaidi kucheza namba 10, hasa kwa ajili ya kusambaza zile pasi za upendo, wanapiga sana pasi. Na nakumbuka, na ukimtazama vizuri Neo Maema kwa pale Simba, mimi nilikuwa kuna kipindi nilikuwa nasema Simba anahitaji mtu kama Luis Miquissone mwenye brain kama Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye yuko very quick, alafu na akili ya kungamua mambo kwa haraka zaidi.
Yeah.
Naona Neo Maema anaenda kuongeza kitu, na naona ule ujio wa Luis Miquissone anaanza kurejea, yule Miquissone wa moto, sababu tayari Simba ana Elie Mpanzu, Miquissone na Chama ndo walikuwa wametengeneza combination yao, walikuwa wako very quick, aggressive, yani anapiga pasi, anaomba nafasi, huyo amefika. Nakumbuka walimfanyia kitu kibaya sana FC Platinum, waliingia kwenye mfumo, ikapigwa pasi Miquissone na Chama, Miquissone na Chama, Chama anaweka. Kwa hiyo unaona Kuna kitu kinarejea Neo Maema, alafu kule kuna Elie Mpanzu Kibisawala, kuna Jicha za unaanza kuangalia kwamba namba 10 nani ambaye yuko very much flexible akiwa katika peak kati ya Jicha za Wa na Neo Maema, nani ambaye utataka kumtumia? Sasa kazi ya Fadlu Davids yeye ndo anaweza akaamua, sababu Fadlu Davids pia amefuatilia ligi ya South Africa, na yeye pia ni South Africa, anajua ubora wake, na yeye ndo aliyomsuggest pia kumpata. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba ameenda kuongeza nguvu kubwa katika eneo la attacking na wanampata mchezaji aisee ambaye ni versatile, ana uwezo mkubwa nje ya 18 kupiga mashuti, ana uwezo wa kuingia kupenya kwa mabeki, ana uwezo wa kufunga, ana swag, yani uwanjani ana namna fulani anaocheza, ana enjoy kupiga chenga, yani yeye kuchukua mpira kwenye miguu yake ni kitu kingine kigumu sana. Lakini faida nyingine alionayo ni kuamua matukio pale inatokea, timu inahitaji matokeo na hakuna namna yoyote ya kupata matokeo, dakika zimekuwa zimeondoka, ndio Maema anaweza kusurprise muda wowote. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Simba anaanza kuwa serious kweli kweli, kwanza kupata wachezaji wawili kutoka South Africa, halafu kwangu ukisema beki na huyu Neo Maema ambaye currently alikuwa anapata sana nafasi hata kama ni kwa uchache, ni huyu Neo Maema. Nilikuwa nazungumza na moja ya waandishi pale South Africa, na juzi tulizungumza naye hapa, Bwana Fudas Kasofi anasema kilichokuja kukosti ni kukosa nafasi zile dakika za jioni, kwa maana tangu alivyoingia huyu kocha mpya Bwana Cardoso alianza kuanza kumpa nafasi chache sana, na moja ya wachezaji nguli kabisa pale South Africa wakaanza kulaumu kwamba kwa nini makocha wanapokuja makocha tofauti, wachezaji wetu wa South Africa hapo Bafana Bafana wanafinywa, wanapewa nafasi finyu sana. Ina maana ni kiwango ama ni kocha mapendekezo yake? Kwa hiyo watu wengi wanalaumu sana kwa sababu alivyokuwepo mtaalam Rulani Mokwena, Neo Maema alikuwa anacheza, lakini pia pamoja na kina Thapelo Maseko ambaye pia alikuwa anahusishwa na Simba, na Thapelo Maseko huyo ambaye kwenye ubora wake miaka 22 bado afuidafu apate nafasi mbele ya kocha huyu Cardoso. Kwa hiyo utaanza kuona namna ambavyo makocha wapya wakija na project zao na mifumo yao wa makocha.
Na Thapelo Maseko ndio usajili wa Rulani Mokwena, alimtoa Super Sports.
Yes. Ya, uko vizuri, nakumbuka vizuri, natoka Super Sport na aliwasha sana moto, nakumbuka kipindi chake, na alikuwa top scorer.
Kama unakumbuka AFL, Ahly na Mamelodi, yeye ndo alifunga goli.
Yeye ndo alikuwa MVP. Yes, yeye ndo alifunga goli na alikuwa hatari Thapelo na mwanya wake fulani. Lakini walipokuja Cardoso bana jamaa apate nafasi. Neo Maema Cardoso kafika na yeye pia nafasi anapata za kuchovya chovya. Sasa wao Mamelodi Sundowns wamekubali project ya Simba ya Fadlu Davids, wakiona kwamba kwanza ni kocha ambaye anaendana na mifumo ya Mamelodi, mifumo ya South Africa, anaamini anaweza akawatumia wachezaji wao au akamtumia mchezaji huyu zaidi na akaendelea kumaintain nafasi yake, ingawa kwa age yake umri ni miaka 29, naye anaondoka kwa umri, lakini ni experienced player, ni mchezaji mwenye uzoefu hata kwenye upande wa ligi anaweza akaenda kuwasaidia pamoja na michuano ya kimataifa pia.
Na ukizungumza wachezaji wazuri kwa Cardoso kuweka benchi, hata Divine Lunga naye anakaa nje, moja kati ya wachezaji wazuri sana katika kikosi cha Cabo Yellow.
Na.